Anajibu kwa sababu ya viwango tulivyoenda navyo kwa maisha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vizuri sana tuweze kuelewa kwa undani na tujue ya kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye ana mtizamo tofauti na mtizamo wa mwanadamu. Ndio maana anasema ya kwamba akili zake ni tofauti na zetu, yaani mawazo yake ni tofauti na wetu, na njia zake ni tofauti na njia zetu. So mahali Mungu anapitia si mahali mwanadamu atapitia. Vile Mungu anavyowaza si vile mwanadamu atakavyowaza. Na tukishaelewa ya kwamba huyu Mungu ako na viwango hivyo, lazima tuingie kwa undani na tuweze kuelewa, je, ni viwango vipi ambavyo tunaweza kumwabudu navyo, ni jinsi gani tunaweza kwenda mbele zake ili tukatoka na matokeo, ili tukatoka na shuhuda, ili tukaweza kutendewa kile ambacho tumetamani, ili tukaweza kuishi yale maisha Mungu alituahidi. Kwa sababu ahadi nyingi Mungu ameziahidi, si kwamba Mungu ni mwongo, lakini Mungu chochote alichonena ni ndiyo na amina. Na yeye anasema si mwanadamu aseme uongo wala ajute. Praise be to the Lord. So ni vizuri kuelewa viwango ambavyo Bwana anavitazamia kwetu na ambavyo anavihitaji ili tuweze kumwabudu navyo. Sasa leo ningelipenda kuongea kuhusu God's representative. Sisi tunamwakilisha Mungu. We represent God. We are here under the earth, under the sun to represent God. Tuko hapa kumwakilisha Mungu. Na hiyo ndiyo standard ya maisha ambayo Mungu anaitazama kwa maisha yetu. Hiyo ndiyo standard ya lifestyle ambaye Mungu anaitazama kwa aliyemwamini, kwa sababu hajatuita tuende ama si sisi tuliyemchagua, ni sisi alituchagua, na lengo lake ametuchagua tuweze kumwakilisha. So when we talk about ama we speak about representative, it means that a person chosen or appointed to act or to speak for another or others. Tunaposema kuwakilisha, ni mtu aliyechaguliwa ama amewekwa mahali fulani ili aweze kusimama kwa ajili ya watu ama kwa ajili ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. And when we speak about God representative, that means that kwamba we are appointed, tumechaguliwa, tumewekwa kwa sababu ya kusimama kwa ajili ya Mungu. Tuongee kwa ajili ya Mungu, tufanye kwa ajili ya Mungu, tutembee kwa ajili ya Mungu, tutumike kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana naweza nikaanza msingi wa neno kuhusu kitabu cha Wakolosai. Kwanza tuanzie Wakolosai hapa, Wakolosai 3:23. Bwana Yesu asifiwe sana. Colossians chapter number 3 verse number 23. Biblia inasema vipi? Maana ni vizuri sana kuelewa viwango vya Mungu. Anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. 24. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnaotumikia Bwana Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi hapo mwanzo, hapo hapo tulianzia 3. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, kama kwa Bwana. We are there to represent God. Whatever we do, chochote tunachokifanya tuifanye kwa moyo na tufanye kwa ajili ya Bwana. So we are representing God. Kwa chochote tunachokifanya Mungu aonekane. Maisha yetu Mungu aonekane. Kunena kwetu Mungu aonekane. Mtazamo wetu Mungu aonekane. Kutembea kwetu Mungu aonekane. So we are here on earth so that we can represent God. Hatuko hapa Hatuko hapa kujiwakilisha, tuko hapa kumwakilisha Mungu. Na ndio maana anadai ya kwamba chochote mfanyacho fanyeni kwa ajili ya Bwana, na tena mkifanye kwa moyo, sio kwa kusukumwa, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kushurutishwa, bali tunafanya kwa ajili ya Bwana kutoka moyoni mwetu. So chochote kinachofanywa kutoka kwa moyo wa mwanadamu kinamrepresent Mungu wakati kinafanywa kwa ajili ya Mungu. So hata kuja hapa kanisani, you have come to represent God. Kama umekuja kwa moyo wako, sio kwa sababu pastor alitangaza. I've come to worship God. I've come to represent God under the sun. Kule biasharani unaenda kumrepresent Mungu, si kwa sababu ya faida yako. That's why Christ anastahili aonekane. That's an altar. Hiyo ni madhabahu yako pale katika ile biashara. Kwa ile kazi ni madhabahu yako. Kwa ile ofisi ni madhabahu ile. Kwa hata pale unapofanya kazi, unapokaa, nyumbani mwako ni madhabahu. So inastahili kumrepresent Mungu. Chochote ulichonacho ni madhabahu ya Mungu. Unastahili kumrepresent Mungu. Maana Bwana yeye ndiye aliyeumba vitu hivyo vyote na akakupatia wewe ili uweze kumwakilisha navyo. So standard ambaye maisha Mungu anataka, it is a standard to represent him. Kila mahali tunapoenda, wacha Bwana apate kuonekana. Sikia hata wa Ephesians chapter 4 imetuambia vizuri, chapter number 1, verse number 1. Ephesians 4 number 1. Paulo vile anawasihi wa Efeso, anawaambia, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu. I therefore the prisoner of the Lord beseech you to walk worthy of the calling with which you were called. Of the calling of which you are called. Mwenende kama inavyostahili mlivyoitiwa. So our calling, we were called to represent Christ. We were called to represent God. So when we walk according to our call, tunapotembea kulingana na mito yetu, tunamrepresent Mungu. And that is the standard ambaye Mungu anaangalia kwa kanisa, anaangalia kwetu sisi, anaangalia kwa mtu yoyote, hata ukiwa pale kazini, kwa ile biashara unafanya. Wacha siwe ni biashara ni yako, lakini Mungu ameipatiana kwa mikono yako ili aweze kurepresentiwa. Na ndio maana anasema chochote mfanyacho na mtendacho fanyeni kwa ajili ya Bwana. So kama wafanya kazi, fanya kwa ajili ya Bwana. Kama wafanya huduma, kwa ajili ya Bwana. Imrepresent yeye, si wewe. Imtukuze yeye, si wewe. Praise be to the Lord. Sasa Mungu akamwambia Musa katika kitabu cha Exodus chapter number 20 verse number 7. Exodus 20 verse number 7. May God give us grace. Inasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu aliyetaja jina lake bure. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia mtu aliyetaja jina lake bure. Praise be to the Lord. Don't mention his name in vain, because as we speak we are representing God. So tunapolitaja jina lake, let's represent him. That's why anasema si wote wasemao Bwana Bwana. Kwa nini anasema si wote? According to Matthew chapter number, I think Matthew chapter number 9 verse number 35. Kwa nini amesema si wote wasemao Bwana Bwana? Na Yesu akawaambia akizunguka, is it chapter number 9? 9:35. Kuna mahali anasema sio, not Matthew chapter 9, sio chapter ngapi? Anasema sio wote wasemao jina Bwana Bwana watakaoona ufalme wa mbinguni. Because they are just calling his name in vain. And ndio maana they will not see the kingdom of heaven. I think nitafutie hiyo scripture. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tusilitaje jina lake bure, kwa sababu tutahukumiwa wakati tunapolitaja bure. Kumaanisha tunapolitaja linastahili kumwakilisha Mungu, tunapolitamka linastahili kumwakilisha Mungu. So kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu it is a standard ambaye Mungu anaitazama. Tunapokaa chini ya jua, maisha yetu ni standard ambaye Bwana anataka aione ili aweze kuwakilishwa. Maana maandiko yametunena vizuri yakasema kwamba sisi tumawakili, na kama tumawakili basi na tu represent Mungu na uwakili wetu. Second Corinthians chapter number 5 verse number 20. Praise be to the Lord. Tanitafutia hiyo baadaye ile nyingine nisema. Second Corinthians chapter number 5 verse number 20. May God give us grace. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo. Now then we are ambassadors for Christ. Hallelujah. Kuna kana kwamba Mungu anastahili kwa vinywa vyetu, twaomba nyinyi kwa ajili ya Kristo mpatanisho. Hallelujah. We are ambassadors of Christ. Sisi tumawakili, tunamwakilisha Mungu, tunamrepresent Mungu, tuko pale kwa sababu ya Mungu. So kuwa duniani, hata katika ile familia huko, you are there to represent God. Kwa ile ndoa umeolewa, kwa ile boma umeoa ama umeolewa, you are there to represent God. Hauko pale kujiwakilisha. Kwa ile huduma Mungu amekupatia, you are there to represent God. Kwa yale maisha ambayo Mungu amepatiana, you are there to represent God. Na ndio maana anasema sisi tumewakili. So standard ambazo Mungu anataka kwa believers, it's not about shouting about Jesus. It's about the standard that we are living. Yale maisha unaishi, je, yanamrepresent Mungu? Jinsi unavyokaa unamrepresent Mungu? Jinsi unavyotembea unamrepresent Mungu? Kwa ile kazi, maana kuna watu hata kule kazini akiambiwa kweli huyu ameokoka, watu wanasema hatujui. Kuna watu hata kule katika boma majirani wakiulizwa wameokoka, wanasema tu, kwa sababu they have never represent God, wamejirepresent wao, na ndio maana watu wanawajua kulingana na vile walivyo wao, sio wanawajua kulingana na vile Mungu alivyo ndani yao, ambapo sivyo Biblia imesema. Sio standard tumeitiwa. Tumeitiwa viwango vya kumtukuza Mungu, vya kumwakilisha Mungu chini ya jua. Na ndio maana amesema basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo. Sisi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo. Tunapoonekana Kristo ameonekana, tunapoongea Kristo amesikika, tunapofanya Kristo ametenda, tunapofanya chochote kile Kristo anaonekana ametenda. Kwa sababu gani? Tendeni lolote kwa ajili ya Bwana, not kwa ajili yetu. So wakati tunapofanya vitu tunajiwakilisha sisi, we are not representing God. Wakati tunapoishi tunajiwakilisha sisi, we are not representing God. Wakati tunapotembea tunajiwakilisha sisi, hata kule kazini, hata kule mashuleni ukisoma, you are representing God. Haleluya! Mungu anastahili apate utukufu. Kwa hiyo praise be to the Lord. That's why Exodus 7 chapter 1, Mungu akamwambia Musa, nimekufanya Mungu kuwa kwa Farao, wewe nimekufanya kuwa Mungu. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Mungu amemfanya Musa kuwa Mungu kwa Farao. So wakati Musa anaapia kwa Farao, ni Mungu anaonekana, kwa sababu anamrepresent Mungu. Haendi kama Musa, anaenda kama Mungu kwa Farao. Na ndio maana tunapotokelezea tunastahili usitokelezee kama Mwangi, usitokelezee kama Josephine, tokelezea kama Yesu Kristo ndani yako.
Paulo anasema si mimi ninaishi, ni Kristo anayeishi ndani yangu. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu anapotembea Kristo ndo anaonekana, si Paulo. Na ndio maana ametuambia yeye aliye mfungwa wa Bwana, aliye mtume, si kwa mwito wa wanadamu, bali mwito wa Kristo. Ni Kristo amemfanya kuwa mtume. Yeye amefungwa na Bwana, so chochote anachofanya anafanya kwa ajili ya Bwana, ni kontroli ya Bwana. Mfungwa aliye ndani ya gereza anafanyaga vile oda ya gereza imesema. Leo wakiambiwa kule sima, wote watakula sima. Wakivaa nguo za mistari meupe, wote watavaa nguo za mistari meupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakinyolewa, watu watanyolewa, kwa sababu oda imetoka kwa mkuu wa wafungwa. Wakiambiwa kama ni kulima, wataenda kulima. Sasa kama tu wafungwa wa Kristo, tunastahili chochote kinachofanyika kimefanya kwa ajili ya oda ya Kristo. Na ndio maana kwani tumwakilishe yule Kristo. Wafungwa wanawakilisha lile gereza, wanawakilisha kile ambacho kinafanyika pale gerezani. Na sisi tuliofungwa na Kristo tunastahili kumwakilisha Kristo, maana tumefungwa na Kristo. Si sisi tunaishi, ni Kristo ndani yetu. Na ndio maana Kristo ndiye anastahili kuwakilika. Ukiingia kwa ile ofisi, Kristo ameonekana. Ukiandikwa kwa ile nyumba kama houseboy ama house girl, ni Kristo anaonekana. Ukiwa boss wa yule house girl ama houseboy, ni Kristo anaonekana. Kwa kila nafasi uliopo ni Kristo anaonekana. Kwa nini ni Kristo anaonekana? Kwa sababu unamwakilisha yeye. Hallelujah. Praise be to the Lord. That's why Mungu akamwambia Musa, nimekufanya Mungu kwa Farao. So akienda ana behave kama Mungu vile ana behave. So tunapoambiwa kwamba we are appointed, tumekuwa chosen and appointed to represent God. That means ya kwamba tukiapia mahali hata Mungu ndo anaonekanaga. Ukienda mahali Kristo ndo anaonekana. Maandiko yanasema kwamba walipowaona wanafunzi wa Yesu wakasema wale ni wamekaa kama Kristo, kumaanisha ni Wakristo. That's why the name Christianity ikatokea hapo, kwa sababu ya vile walivyokuwa wanamwakilisha Kristo. Petro alikuwa amefanya makosa kwa kumkana Kristo. Akaenda kwa kikundi kingine. Akaulizwa, lakini si wewe pia ulikuwa na wale? Akakana akasema, ah, si mimi. Akaenda kwingine. Akasema hapana, vile unakaa ni kama wale. Akaenda kwa watatu akasema hata sauti yako unakaa kama yeye. Kumaanisha amejaribu kujichanganya na wengine, lakini kwa sababu Kristo ndiye anayewakilishwa, so anakuwa utofauti. Ukiwa unamwakilisha Mungu hata kokote utakapokuwa, watu wakikutazama wanakuona tofauti. Lakini kama haumwakilishi Mungu, hata watu wanaweza wakafananisha na chochote kile. Lakini ukiwa unamwakilisha Kristo, kuna kakitu kanakaaga katika anga yako, kwa maisha yako, kwa uso wako. Ndio maana watu wataanza kuwa na doubt, tunasema lakini huyu ni kama ameokoka, vile anaongea ni kama ameokoka, vile anafanya ni kama ameokoka. Maana watu wakibishana kazini, wewe ubishani. Watu wakiwa wanaibia masaa kwa bosi wao, wewe hauibi masaa. Sio unaenda unaweka kikoti alafu unasaini niliingia kazini saa 2, alafu unaenda raundi zako, alafu saa 4 wakati wa chai unakuja unakunywa kachai, alafu unakaa. Mwisho wa mwezi unapanga foleni, nilipe mshahara. Ukiwa unamrepresent Kristo hata kwa ile biashara, ukiachwa hakuna change itapotea. Utakuwa kama faida ni shilingi 200 ni 200 unapeleka faida, lakini sio unapeleka 180 20 unaweka kwa mfuko. Nasema hata unajua lazima ukae kwa ujanja. Maisha haya lazima ujipange. Alafu naanza kujitoa, hata wengine pia, hata walio mbele yetu ni wafisadi. Kwa hivyo hata sisi pia lazima tukule. Askari anayemrepresent Kristo hawezi kushika hongo kwa barabara. Mkristo anayemrepresent Kristo hawezi kupatiana hongo kwa barabara. A lady ambaye amemrepresent Kristo hawezi kuhonga ndo apate kazi, either kwa fedha ama kwa mwili, kwa sababu atasimama katika stand yake. I'm here to represent Christ. And that is the standard ambaye Mungu anataka tuishi kwayo.
Mungu hawezi akaonekana chini ya jua kama hatuta represent vile anavyostahili. Hatutaenda kama Mungu wa dunia hii. Maandiko yanasemaje? Mungu akamfanya Musa kuwa Mungu kwa Farao. So Mungu ametufanya kama Mungu katika dunia hii. Na ndio maana tunastahili kucommand, tunastahili kuwakilisha, akamwambia nani? Adam, nimekuweka katika shamba la Edeni kuitunza na kuilima. So Edeni ingelikaa vile Adam angeliamua. Kama angeliamua kuijenga kwa njia tofauti ingekaa vile. Na hivyo ndivyo tumewekwa chini ya jua kuweza kuleta mabadiliko katika ulimwengu. Na ndio maana tunaomba mapenzi yanayotendeka mbinguni yatendeke hapa duniani. Kumaanisha kile kinachofanyika mbinguni kifanyike hapa. So we are representing Christ, God in this earth. That's why ndio maana tunastahili sisi kusimama katika zamu yetu, kusimama katika nafasi zetu ili Kristo aonekane. Sema amina. Hata ukikuwa katika matatu, ukiwa katika gari, ukiwa popote pale, Kristo aonekane. Maana we are there to represent him. So how can I represent Christ? I'm a God under the earth. Number one, how I live, jinsi ninavyoishi, lifestyle yangu ninavyoishi matters a lot. How do you live? Jinsi gani unavyoishi? Maana maisha yako yana represent kile ambacho ulichoappointiwa. Kama unamrepresent Mungu, utaishi vile Mungu amekusudia. Kama unamrepresent shetani, utaishi vile ibilisi anataka. Na ndio maana nikakwambia yule uliye karibu naye ndiye utakayesikia sauti yake. Kama uko karibu na Mungu utasikia sauti ya Mungu. Ukiwa mbali na Mungu utasikia sauti ya yule aliye karibu naye. So ukiwa karibu na shetani utasikia sauti ya shetani. Ukiwa karibu na Mungu utasikia sauti ya Mungu. So we have to represent Christ. Lazima tumwakilishe Kristo. Maisha yetu yamwakilishe Kristo. We can represent God the way we speak, how we talk, vile tunavyoongea. Na ndio maana anasema maneno yenu na yakolee munyu na yajawe na neema. Kuna mtu akiongea ni kama sumu, mpaka unasema fulani asiongee, fulani akiongea ataharibu. Alafu ngoja tunoe mkono aanze kunena kwa lugha, utashangaa raka toko raka. Lakini wakati wa kuongea utasikia asiongee ataharibu, kwa sababu maneno yake hayamrepresent Kristo. Geukia jirani yako, mwambie, how do you represent Christ? Because we are God representative. Hallelujah. Jinsi tunavyoongea hivi, ukiwekwa mahali, wewe unaweza kumalizia mkutano ama kuanza mkutano ama kuendeleza mkutano katikati ya watu, uinuliwe tu ulete ka point ama ulete kasuluhisho. Watu wanasema hapana, fulani asipewe, akipewa ataharibu. Hata mahali tumefika ataharibu kabisa, kwa sababu hajui hadi kuongea. Yeye anaongeaga tu papa papa, vile imekuja ndio hivyo hivyo. Na hata akisimama atajitangaza kabisa, unajua mimi sijui kuongea. Anajiambiaga kabisa yeye hajui kuongea. Praise be. Sio kama ushaikutana na watu kama hao, ama ni wewe mwenyewe uko hapo. Sasa tunaweza kubadilisha ili tuweze kuweka standard ya Mungu. Lazima tumrepresent Mungu how we speak, how we live. We can represent God how we serve. Jinsi gani tunavyotumika. Number 3, we can how to represent God, the way we serve God. Maana maandiko yanasema chochote mfanyacho fanyeni kwa moyo kwa ajili ya Bwana. So kuna watu wanapotumikia Mungu wanatumika ili waweze kuonekana na wanadamu. And that is not the way Mungu alituitia. Mungu alituitia tunapotumika, wacha Mungu aweze kuwa represented. Mungu aweze kuonekana katika utumishi wetu, sio wanadamu. Na ndio maana unakuta kuna watu hawezi kwenda kufanya ibada kama hata pasta hayupo. Hawawezi kuomba kama pasta hajaniniwa, hajatangaza. Hawana timetable yao ya kumrepresent Mungu. Wanangojea mwanadamu apange ndio wamrepresent. Sasa wanafanya si kwa moyo na wanafanya si kwa Bwana, bali wanafanya kwa wanadamu. Na ndio maana anataka aonekane. Hata kama ni matoleo, kama pasta yuko ndo atatoa.
Kama pasta yuko yani kama anatolea mwanadamu, hatolei Mungu, hafanyi kazi ya Mungu. Atataka akifanya kitu atangazwe, watu wajue kwamba fulani ndo alifanya kitu kitendo fulani. Hapo ndo utamuona sasa ameketi vizuri kwa kiti, hata anajisongeza songeza, maana amesikia jina lake limetajwa. Lisipotajwa unamuona anainuka inuka kichwa, angalau pasta amuone yuko area, asimsahau kumtaja. Sio kama ushaikutana na watu kama hao kanisani. Anaweza akafanya kitu ataenda kiambia kila mtu. Unajua hata mimi ndo niliomba. Kama si mimi kuomba ingetendeka. Nisipoomba uwepo wa ushukaji. Kama si mimi kukesha watu wasingekuja ibada. Hebu ngoja niache kuomba siku mbili tu, mtaona kama mtaona Mungu hapo. Wewe una pepo. Kazi ya Mungu alichokianzisha atakamilisha wewe, si wewe. Ni yeye Mungu atakamilisha. Kama mimi sitatoa sijui, yani ha represent Mungu, anajipresent yeye. Anataka yeye ndiye aonekane, si Mungu aonekane. Na ndio maana akifanya kitu anatamani aonekane yuko juu. Kitambo nilikuwa na washirika kama hao. Kitambo sana, miaka mingi, hata sijui miaka mingapi. Ni kama 100 iliyopita. Haleluya. Akifanya hata alipohama kanisa wakasema kabisa vile tumehama tuone basi hata itafungwa. Na uzuri sasa walipohama ndio ikaongezeka. Unajua ukifanya kitu kwa ajili ya watu waone, hakuna siku Mungu hupataga utukufu hapo. Mungu hakai mahali ambapo apewe utukufu, maana utukufu wa Mungu ni chakula chake. Utukufu wa Mungu ni highway yake kuja hapo. Utukufu wa Mungu ni funguo zake, ni kama mlango umefunguliwa yeye kuingia. So when we give back him his glory, wakati tunapotumika, so tunamrepresent katika chini ya jua. Kristo anasemaje? Siko hapa kuyafanya mapenzi yangu, bali nimekuja kufanya mapenzi ya Baba. Wanafunzi wanamuuliza Kristo akule, anasema mimi niko na chakula changu, na chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Baba aliyenipeleka. So he is representing God in his service. Na ndio maana haangalii situation yoyote iliyo mbele yake. Wale tunatumikia Mungu na majira, tunatumikia Mungu na season. Hatujajua ni Mungu gani tunatumikia, kwa sababu Paul ametufundisha pia akatuambia kwamba kuweni tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. That means ya kwamba every season, whether inakufaa ama haikufai, inakupendeza ama haikupendezi, unastahili kumtumikia nayo Mungu. So wakati inapotumika, nastahili kumrepresent Mungu. Mungu asipimwe na majira. Ukiona Mungu wako anapimwa na viwango vya majira, basi you are not representing God. Kwa nini Paulo anasema hivi? Anasema hata kufa niko tayari kwa sababu ya upendo niliopata kwa Kristo. Sio kupigwa tu, hata kukufa I am ready, kwa sababu he is there to serve God ili amrepresent yeye, sio kujirepresent. Maana ukiwa unajiwakilisha wewe, kuna mahali hautaenda. Utasema nikienda kule nitauliwa. Hapa napingwa sana, hapa watu hawanikubali. Lakini kama unamrepresent Christ, unajua I'm doing for the Lord, not for me. Si mimi najifanyia, so nafanya kwa ajili ya Bwana. Wapende wasipende, ni Bwana nafanyia. Wawepo wasiwepo, ni Bwana nafanyia, sifanyii mwanadamu. So lazima uelewe service yako ama utumishi wako unastahili kumrepresent Mungu. Usirepresent wanadamu ati kwa sababu wanadamu hawapo, wanadamu hawajakuja, wanadamu hawataona. Wakati napanda madhabahuni kuhubiri, na mhubiri Kristo. Wakati napanda katika madhabahu kumsifu, na msifu Kristo. Sio wakati wamekuwa watu wengi ndio sasa naonyesha kwamba nasifu, lakini watu wakiwa wadogo nakuwa mnyonge, kwa sababu hata watu hawako sasa, hata nitaruka ya nini? Kwa sababu ulikuwa unakuja kumrepresent Kristo, wacha Kristo apate kuinuliwa. Amesema wawili watatu wakimtukuza kwa ajili yake atakuwa hapo, na chochote watakachoomba atakitenda. Hajasema watu mamia, only 2 3 if I gather by my name, only 2 or 3. Na tunaweza kuwa watano. We are More than the number aliitaja katika maandiko. So wacha tumtukuze Mungu. So your service must represent God. Chochote, hata kama ni maombi yako, wacha yamrepresent Mungu. Kama ni huduma yako, imrepresent Mungu. Kama ni giving zako, zimrepresent Mungu. Maana hiyo ndio standard Mungu anataka. Mungu hataki tumwendee Mungu na viwango vyetu, anataka tumwendee Mungu na viwango vyake, na viwango vyake ni yeye apate utukufu, tusijitwalie sisi utukufu. Hallelujah. Praise be to the Lord. How can we represent God? Even our dreams and vision must represent God. Ndoto zetu na maono yetu yamtukuze Mungu. Usiwe na maono ya kujitakia wewe na ndoto za kujitakia wewe. Wacha maono yako na ndoto zako zimtukuze Mungu. Na ndio maana amesema pasipo maono mwanadamu huangamia. Kwa nini anaangamia? Kwa sababu Mungu hayupo. Kumaanisha Mungu anataka awe katika maono yako, anataka awe katika ndoto zako. Haleluya. So maono ulionayo, haya maono yasiyo ya ubinafsi, ndoto ulizonazo sio za ubinafsi, sio za kujijenga wewe, bali ni za kuujenga ufalme wa mbingu. Hata kama unapanga kufanya kitu, hicho kitu unachofanya ni kwa ajili ya Bwana. Niko na ndoto ya kujenga nyumba, niko na maono ya kununua shamba. It is because of Christ, not because of you. Kwa nini nasema because of Christ? Haimaanishi utalinunua alafu utalipatiana kwa Kristo. Utalinunua lakini litakuwa ni lako, lakini ni kwa ajili ya Kristo. Kwa sababu gani ni kwa ajili ya Kristo? Ina maana ya kwamba hautalinunua ili uweze kujipatia sifa kwa wanadamu. Utalinunua ili uweze kumpatia sifa Mungu. Maana kuna watu wanafanya vitu ili watu waone. Najenga nyumba hili ili mashangazi wajue naweza nikajenga. Nanunua shamba hili ili watu wajue kwamba niko na plot kubwa. Na ndio maana ukisimama unatangaza niko na eka 50. Na nyinyi mko na ngapi? Nimejenga mzinga wa nyumba na nyinyi bado mnaishi store. Haujasikia mtu kama huyo? Inaweza kuwa ni wewe. Sasa leo badilisha mawazo. Sema amina. Wacha maono na ndoto zako zimtukuze nani? Zimrepresent Mungu. Jamani, Mungu alinisaidia nikapata shamba hili. Utukufu mrudie. Watu wakiliona lile shamba wanasema hakika tumemwona Bwana kwa huyu mtu. Watu wakiona ile nyumba wanasema hakika huyu ni Mungu. Mahali alitoka mpaka mahali amefika, huyu ni Mungu. Lakini si wakati wa kujipiga kifua. Maana chochote tufanyalo, lolote mfanyalo na mtendalo, fanyeni kwa ajili ya Kristo. So your visions and dreams lazima zimrepresent Mungu. Maono utakayotenda, utakayonena kwa watu yamtukuze Mungu. Wacha unapoingia Mungu aone. Unaona Mungu anamsifu Ayubu kwa sababu gani? Anamwambia, je, umenionea mtumishi wangu Ayubu? This man was very rich. Hata maandiko inasema kwamba katika mashariki alikuwa tajiri. Yeye ndo alikuwa tajiri. Lakini shetani anaenda mbele za Mungu, Mungu anamuuliza, umenionea mtumishi wangu? Shetani anamjibu Mungu, kwa sababu umemwekea ukingo. Umemzingira na ukingo. Ungeondoa mali zake, ungeona kama angekutukuza. Akaambiwa basi fanya hivi, enda, lakini usiguse nafsi yake. Ayubu vitu vyote vile vilikoko kwa mikono yake, mpaka uzao wake, watoto wake wakaondoka. Lakini ili ujue vitu alivyokuwa navyo Ayubu vilikuwa vinamtukuza Mungu. Angalia vile Ayubu alifanya. Alisema, nilikuja bure, nimerudi bure, jina la Bwana litukuzwe. Sitamwasi Mungu kwa sababu amenitenda mabaya. Nitamwasi, nitamtukuza kwa mabaya na mazuri. That means ya kwamba chochote alichokuwa nacho kwa mikono yake kilimrepresent Mungu. Alijua kwamba these things niko nazo zimekuja kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo hata Mungu anaweza akaziondoa. Lakini angalia sasa Mkristo, sahihi sahihi. Sahihi sahihi, biashara yako manispaa wavunje kibanda, utahama kanisa, hata utakuja ibada. Nimekwazika sana. Sio angetupatia notice. Siendi hata kwa ibada, siombi. Mungu uliko wapi kibanda yangu ikivunjwa? Wewe hujasikia watu wakiongea maneno kama hayo? Kwa sababu ati kabiashara kameenda. Kuna bishop mmoja alikuwa anatushuhudia. Akatuambia hivi. Alikuwa ameenda kuhubiri mahali. Sasa alipoenda kuhubiri mahali, sijui kama unajua hii story.
Na kama unaijua isikize leo, kama huijui. Alipoenda kuhubiri mahali, kulikuwa na mzee mmoja. Sasa yule bishop alikuwa na madevu marefu meupe, marefu kabisa, marefu. Sasa akawa anahubiri. Sasa kulikuwa na mzee ameketi hapo, analia kweli. Anamwangalia mzee afu anaanza kulia. Sasa huyu bishop huyu mtu kama ametembelewa sana. Baada ya ibada nitamuita kwa ofisi, nijue ametembelewa kivipi, ni nini kimegusa moyo wake. Praise be to the Lord. Mimi najua unajua. Nani anajua hiyo historia? Tunajua, huyu anajua, huyu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akahubiri, akahubiri. Baadaye akamuita ofisini, akamuuliza, akamsalimia vizuri mzee watu. Akamuuliza, mzee, naona neno limekugusa sana. Akasema, sivyo hivyo pastor. Nini? Mimi nikikuangalia kidevu nakumbuka mbuzi wangu alikufa Desemba. Tuko tumkule, alikuwa na kidevu kama chako. Haleluya. Unaona huyu alikuwa na mali, lakini mali yake haimtukuzi Mungu. Na ndio maana yuko kwa ibada, ameona pasta na kidevu anamfanisha na mbuzi wake. May God have mercy on us. Semeni amina. Praise be to the Lord. Kuna watu vitu vikiondoka kwao ni kama Mungu alihama, hayuko tena. Kwa sababu vitu vile vilivyokuwa kwa mikono yao havikuwa vinamtukuza Mungu. Na ndio maana hata baraka zako ulizonazo zinastahili kumrepresent Mungu. Zikiwa zinamtukuza Mungu, zikiwepo zisiwepo, bado atakuwa anainuliwa Mungu. Ukiona mtu amebarikiwa anaacha Mungu, amebarikiwa anaacha kusudi la Mungu, ni kwa sababu kile kilichoingia ndani yake hakimrepresent Mungu. Awai yoyote aliyebarikiwa anastahili kuendelea na Mungu. Na ndio maana alipoponywa yule kiwete mlangoni, aliingia kanisani, hakuenda nyumbani. Aliingia kanisani na wakamkuta akirukaruka kanisani, ndani ya kanisa. Kwa nini walimkuta ndani? Kwa sababu baada ya kupokea aliendelea kuwa ndani ya Mungu. Kumaanisha kile alichopata kilikuwa kinamtukuza Mungu. Angalia yule anayepata vitu alafu anaondoka. Because they are not representing God. Na hiyo ndio sio standard Mungu ametaka. Mungu anataka baada ya kutendewa wewe utakuwa ni nani. That's why kuna siku moja nilisema hivi, wokovu wako hatuujaji kwa sababu uko chini. Wakati umeenda juu ndo tunajua uliokoka ama hujaokoka. Maana ukiwa juu hapo ndo tunaonaga wewe ni nani. After umebarikiwa ndo tutajua wewe ni nani. Kwa sababu kuna mtu akibarikiwa maisha yake yanabadilika, maombi yake yanabadilika, kwenda kwake ibada kunabadilika. Ni nini kimebadilisha? Ni vile vitu vya Mungu vinakubadilisha. Na vitu vya Mungu havikuji kukubadilisha, vitu vya Mungu vinakuja kukusongeza kwa Mungu. Chochote kilicho cha Mungu. Simama ndugu, simama. Sasa umeelewa sasa? Hebu tukae hapa. Nataka tufanye kadrama ambako kameokoka. Sema amina. Kwa mfano, wacha tukae hapa. Wewe simama. Lakini wewe si Mungu, sawa? Sasa kwa mfano, nimesema mfano. Unanisikia? Msiweze kwa mfano amesimama kwa nafasi ya Mungu hapo. Alafu hivi ni vitu vya Mungu. Sasa ndugu yangu hapa anaomba baraka za Bwana zije kwake. Sema amina. Praise the Lord. Sasa wakati anapoomba, wewe utamsukuma huyu atakuja. Alafu huyu akija, kama wewe vimetoka kwa Mungu, vitamshika mkono afu vimlete kwa Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa nataka kuonyesha baraka za Mungu vile zinafanya kazi kwa maisha yako. Amuombe, imagine unaomba vitu vyako kutoka kwa Mungu. Kaa tu hapo hapo. Baraka zinaachiliwa, zinaachiliwa. Sasa zikija zile baraka zinamshika, alafu zinamvuta kwa Mungu. Umeelewa? Zinamvuta kwa nani? Sio kama umeelewa na hiyo kitu. Baraka za Mungu zikija kwako zinastahili kukuvuta kwa huyo Mungu zilizotoka. Ukiona baraka imekuja kwako, ulikoko hapa unaita kwa Mungu, alafu imetoka baraka kwa Mungu, Ikitoka alafu baadaye ya kukupeleka kwa Mungu inakupeleka kwingine, that was not of God. Haitawahi pata utukufu kwa Mungu, inastahili kurudisha mahali imetoka. Sasa angalia maisha yako wakati umebarikiwa, do you represent God? Wakati umeinuliwa, do you represent God? Wakati maisha yako yamebadilika, si vile ulivyokuwa unaishi, do you represent God? That's why ni vizuri sana tuombe Mungu atusaidie ili tuende kwa hiyo standard ya kumtukuza Mungu kwa vitu vyovyote vile vitaingia kwa mikono yetu, either ni fedha, either ni mali, either ni sijui ni nini, chochote ambacho Mungu atatupatia, tuombe Mungu atusaidie. Na kama tulikosea tuka represent vitu vyetu, tuka represent dunia, tumwambie Mungu atusaidie na atusamee, atupatie nafasi nyingine, kwa sababu mwaka huu Mungu anataka kuzalisha kitu kipya. Hawezi kuzalisha pasipo watu kumtukuza yeye. Maana je, kama hawezi kumtukuza na vile ambavyo tuko navyo, je, kile anataka kuzalisha, kile anataka kufanya kwako, kumaanisha kitakaa mbali na Mungu. Na ndio maana anataka turudi kwanza katika misingi, turudi katika ile standard ambayo Mungu amekusudia, ili sisi wenyewe binafsi huduma zetu zimtukuze Mungu, matendo yetu, maisha yetu yamtukuze Mungu, maneno yetu yamtukuze Mungu, ndoto na maono tulionao yamtukuze Mungu, vile vipawa na karama tulizopewa zimtukuze Mungu. Maana Mungu anamwambia Musa, anasema si bure, haukupewa bure, bali umepewa ili uweze kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisoma hayo maandiko hapa, akaambiwa, it was Exodus 27. Tulisoma vizuri, si, haikuwa ni bure, bali tulipewa with a reason and a purpose so that we can represent God. It was, I think, Exodus 27. Hiyo ni kuhusu mashahidi watumishi hao. Hiyo sio simba, lakini twende Exodus 7:27. Praise be to the Lord. Hatukupata bure, bali tulipewa with a purpose. Anasema usitaje bure jina la Bwana, kumaanisha, alafu tukifikia Bwana hata muhesabia kuwa hatia mtu aliyetaja jina lake bure. So inamaanisha the word, the name that we are given, it was not in vain. The salvation that we are given, it was not in vain. The life that we are given, chochote tulichopewa na Bwana si bure. Maisha si bure, wokovu si bure, baraka si bure, hata ndoto na maono ulionayo si bure kwa Mungu, yanastahili kufanya kazi ya kumtukuza yeye. Sema amina. Nataka tujiombee, tumwambie Mungu atusaidie so that we can represent him.